Kama natumia nguvu kiasi kusukuma mkojo,
Mm.
lakini baadaye hali ilitengemaa, na tangu siku hiyo zile dawa nilizopewa sikuzimeza.
Ukaamua kuachana nazo dawa za hospitali.
Mpaka leo sijazimeza
Mm.
na naendelea vizuri, na ni vizuri zaidi ya vile ambavyo nilikuwa naendelea wakati natumia zile za hospitali.
Mhm.
Eh,
Zile dalili ulizokuwa nazo za ugonjwa ile mkojo kunani kukwamakwama, kukatakata mara kwa mara, kushindwa kumudu tendo la ndoa.
Ile tu siku ya kwanza nilipoanza niliona mabadiliko.
Mm. Ndio.
Ile siku ya kwanza tu yani nilipokunywa tu pakti ile ya kwanza, yani nikaona kwamba ile hali imeondoka na kuondoka.
Mm. Mm.
Ile nilianza mchana, usiku nikawa nikanywa usiku tarehe 4.
Mm.
Yaani ile usiku tu ya mapema ya saa moja nikanywa kwenda kufikia muda wa kulala saa 4
Mm.
nikaona matokeo tofauti kabisa, mpaka pia nikaanza kuona kama hofu vile kwamba maana niliona manii mengi kabisa, yani nani mengi kabisa
Mm. Mm.
kuliko kawaida, hata nikahofu.
Sasa una hofu nini mzee na umekunywa ili utengeneze?
Sasa ilikuwa kawaida sasa zidi nikaona kama yamezidi.
Ah. Sasa njia imefunguka sasa mzee. Njia ilikuwa ina changamoto imeziba, kwa hiyo imefunguka.
Kwa hiyo kwa ujumla naendelea vizuri
Mm.
na nilisitisha ile dozi ya kule hospitali ambayo nilikuwa nimeandikiwa na daktari, nimeiweka tu na naendelea vizuri, na kesho kutwa
Sawa, sasa kliniki ume una kliniki mm.
dawa nyingine itaisha asubuhi,
Mm.
nyingine itaisha mchana.
Sawa, nilikuwa na ombi moja kwako.
Eh,
Kliniki unarudi lini?
unasema
Kliniki unarudi lini?
tarehe 9.
Sawa, sasa ukienda si huwa unafanya vipimo vile vya kuangalia upunguaji au hamnaga hiyo, ni kupewa tu dawa?
Ah. Yule daktari yule ambaye alinipima mara ya kwanza, unajua nilipoenda nilifikia kwa daktari ambaye sio specialist wa changamoto niliyokuwa nayo.
Mm. Mm.
Akawa anasema kwamba ninasumbuka na akaona ni vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo vimeenda tena kwenye mkojo mzee, kweli?
Mwanzoni alisema hivyo
Eh.
alivyoona, kwa niliendelea kuwa naenda kliniki ya vidonda vya tumbo, ndio baadaye sasa ili wakaligundua hili tatizo.
Ah. Mm.
Kwa hiyo kama niunganisha kwa daktari mwingine. Kwa hiyo nikienda naenda kwanza kwa daktari niliyeanza naye, yeye ndiye faili langu analituma kwa nani, siku hizi si mtandao, anatuma kwa huyo anayehusika na mfumo wa mkojo.
Mm. Sawa.
Kuna kama mara mbili hivi nimeenda, alikuwa ameenda sijui ni kwenye kongamano wapi, si nje ya nchi,
Mm.
na kwa hiyo eneo hilo halikuwa na yule nani ma specialist hawakuwepo, isipokuwa waliokuwa na kliniki walikuwa naenda tu wanaongezewa dawa.
Mm.
Wale wataalamu walikuwa wameenda kwenye kongamano, sasa sijui wapi, mara mbili.
Sasa hivi nataka ukienda sasa hivi upime volume ya hiyo tezi
Eh,
ili unapokuja fezi ya pili, licha ya kwamba we mwenyewe unakiri kwamba unaendelea vizuri sana, kwangu mimi haitoshi.
eh, eh,
Kwangu mimi nataka ushahidi wa vipimo wa kusema kwamba volume au size ya gland inapungua sana, ambayo inaambatana na dalili kuondoka.
eh, mm, mm.
Ndio hicho nataka ukienda upime volume au size ya hiyo gland,
Sawa sawa.
ili unapokuja kumaliza fezi ya pili tena urudi upime uone.
Sawa sawa.
Umenielewa mzee?
Nimekuelewa. Nikienda nitamwambia tu watanicheki.
Kwa sababu kusema tu unaendelea vizuri bwana, sisi tunataka ushahidi na mambo.
Eh,
Ingawa lengo kweli ni kuwa vizuri, lakini pia hiyo ni ya kwangu mimi, huwa nafanya hivyo kwa wagonjwa wangu.
mm, Sawa.
Ili kuwafanya wajue kwamba wako kwenye njia sahihi zaidi. Kwa hiyo kupata kuona dalili zinapungua, unaona unaweza kujimudu tu, ni ushuhuda mzuri kabisa kabisa wenye kutia nguvu.
Sawa sawa.
Lakini pia ushuhuda wa vipimo ni mzuri zaidi.
Sawa sawa.
Unielewa Mr. Onesmo?
Nimesha kuelewa. Nikienda tarehe 9 hiyo tamwambia nani amwandikile kwamba aenda anicheki.
Sawa mzee wangu. Kingine na kama pia unao marafiki wengine ambao wana changamoto, unaweza ukawashirikisha jambo, wewe mwenyewe umeshakuwa shahidi.
Sawa sawa. Ngoja nitawashirikisha tu. Wako wengine ambao nao naona wanapitia pitia changamoto hizo. Saa ingine tunakutana huko hospitalini huko wagonjwa tunaohangaika na changamoto moja.
Basi sawa Mr. Onesmo, jitahidi sasa usiskip dozi. Kisha tu unaendelea. Kwa hiyo kama inaisha hiyo tarehe 4 inabidi ujitahidi, sijui tarehe 3 inabidi ujitahidi tarehe 4 uwe umeshapata uendelee umalize.
Okay, sawa.
Haya, usiku mwema Mr.
Haya, nayo pia.